Mtazamaji wa ZTV, bado tukiwa tunaangazia mzozo wa Mashariki ya Kati, ambapo kwa hivi sasa Israel na Iran wameingia kwenye mgogoro mkubwa sana kufuatia shambulizi ambalo Israel aliweza kulipiga katika eneo la Iran. Sasa hapa niko na mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Mwanza, Tanzania, ambaye ni Saidi Gonta. Bwana Saidi Gonta, tunazungumzia mzozo wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa na Irani kama amekwisha chukia kutokana na shambulizi ambalo amepigwa na Mwisraeli. Labda kwa kwanza tuzungumzie ni kwa namna gani Marekani anamsapoti sana Israeli. Mchango wake ni wa aina gani katika mzozo huu?
Israeli na Marekani, Marekani anamsapoti Israeli sana na hawezi kuachia hii vita kati ya Israeli wakapigana na Irani, kwa sababu Irani ikipigana na Israeli bado pale nchi nyingi za Kiarabu ina maana zitamuunga mkono nani? Zitamuunga Muirani mkono endapo vita itaanza kupigwa. Na Irani ina maana atapata sapoti kubwa sana kutoka nchi nyingi za Kiarabu pamoja na baadhi ya nchi nyingi za Kiislamu zitapata sapoti kubwa sana. Kwa hiyo Marekani lazima afanye juu chini, kwa sababu yule anamtegemea Muisraeli na Muisraeli anamtegemea Marekani. Kufuatana na Marekani jinsi ilivyo teknolojia kubwa, ina maana wanaoweza kuinyanyua kiteknolojia pale ni Waisraeli ndio walioko wengi. Sasa hawawezi kuachia, Marekani hawezi kuachia vita, lazima ataingilia kati kujaribu kusuluhisha. Na mimi naamini mpaka sasa hivi ina maana Marekani anafanya juu chini kuweza kuwakalisha hao watu wote kati ya Israeli na Irani kuweza kuwasihi wasipigane. Kwa kuangalia mbele zaidi, ina maana hii vita itakuja kuwa ni kubwa zaidi. Kwa sababu vita ikianza kupigana kati ya Israeli na Irani, ina maana tayari itakuwa sio Israeli na Irani tena. Ina maana baadhi tayari nchi nyingi kwa kujua huyu anasapotiwa na Marekani, ina maana tayari wataanza kumpiga yeye moja kwa moja Marekani na kumtuhumu. Ina maana tayari pale nafikiri itakuwa ni kama vita ya tatu ya dunia. Unaona, itakuwa sio kama, itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Na endapo nchi zote za Kiarabu zikaja zikamsupport huyo, ina maana kwa nchi za Kiafrika huku ina maana zitapata shida sana, kwa sababu ya teknolojia yetu bado iko chini sana.
Tukigusia kwa upande wa Marekani bado, kwa nini Marekani anataka kuiangusha Irani kinguvu, na ili chimbuko lilianzia wapi? Kwa sababu inaonekana kwamba Marekani yuko kinyume na Irani tofauti na Israel.
Ni kweli Marekani anataka kuiangusha kiuchumi na anataka idhoofishe kama jinsi walivyoidhoofisha Iraki, kwa sababu kipindi kile Iraki alikuwa yuko juu sana na nini, lakini aliyokuja kumdhoofisha ni yeye huyu huyu Marekani baada ya kutumia Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, nakumbuka kipindi kile wakati wakaguzi wamekuja wa Umoja wa Mataifa kuja kuikagua Irani, walipewa nafikiri ilikuwa kama siku 7 katika ule ukaguzi, wakati Iraki tayari yeye yule silaha zake zile za nyuklia na nini amezificha, akazichukua akazipeleka Irani. Wakaguzi wakawa wameingia, wakati bado anakagua silaha bado ziko Irani. Siku anamaliza kukagua zile silaha, kuangalia zile nani yote magala yake na nini, kwa kukuta kweli siku wanaondoka ndo siku vita ilivyoanza kupigwa. Na Iraki alishindwa kupigana ile vita kwa sababu tayari zana zake zote za kivita zilikuwa hazipo pale, alikuwa amezihamisha. Wakaguzi wanaondoka, vita siku hiyo hiyo inaanza. Kwa hiyo na kitu kinachoendelea mpaka sasa hivi pale Irani, naye atakuja kudhoofishwa hivyo hivyo. Ina maana kwa sababu swala kubwa ambalo lipo, mimi najua mzozo miaka mingi, ni kwa nini Irani anatumia silaha za anatumia nyuklia. Yaani kwenye Umoja wa Mataifa yeye aliruhusiwa, lakini Marekani huaga anapinga, anaona tu kwa nini nani Irani yamiliki nyuklia, lakini yeye yuko yule kisheria, unaona. Na aliwaambia mimi nyuklia naitumia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shughuli zangu. Unaona, ile anaitumia kwa ajili ya manufaa yake tu, ni matumizi ya kawaida kama matumizi mengine. Isipokuwa Marekani hapendi hizi nchi za Kiarabu kumiliki hivi, kwa sababu anajua hao watu hawa wanaweza wakafanya kitu chochote wakati wowote. Wakishaona mfano kama sasa hivi kitu kinachoogopa, na ndio maana mimi naamini Marekani kwenye hii vita hawezi kuiachia ikapigwa, kwa sababu anajua kabisa na Irani anamiliki nyuklia, unaona. Kwa hiyo akipigana akiona anashindwa, anaweza akapiga nyuklia na madhara yake haiwezi kwenda pale wapi? Pale Haiwezi kwenda pale Israeli.
Israel.
Israeli anaweza akaikinga yale akaikinga hiyo nyuklia, matokeo yake ikaenda ikasambaa ikaenda nchi nyingine.
Na sana sana nafikiri zitakuja huko Afrika, na maana tutakao kuja kuangamia ni sisi. Kwa hiyo naamini kabisa kwa Marekani tangu miaka nenda rudi jinsi wanavyovutana na Irani, naamini hataweza kuachia hii vita ikapigana. Lazima atasimama katikati kuweza kuwasihi wote hao wawili ili waweze wasiweze kupigana. Kwa mimi ninavyoamini, kwa sababu akiachia tu ile vita haitakuwa kati ya Israeli na Irani, unaona, na madhara yake atakuwa ni makubwa. Ina maana ndio hii itakuja kuwa ni vita ya tatu ya dunia, kwa sababu watu wengi mpaka sasa hivi wanajua Palestina pale wa Palestina wanaonewa. Na wale Waislamu wengi nafikiri hata kwenye hii miaka miwili mitatu ya nyuma hii waliwahi kuliongelea, naamini hata kwenye nani kipindi kile cha hija waliwahi kuongelea swala kama hilo. Ina maana sasa kuna baadhi ya Waislamu na nchi nyingine, nafikiri nchi nyingi ile swala lilisikia na inaweza kusapoti, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona kuna vikundi hivi vya wanaita wao ni vikundi vya Waislamu ambavyo vinaenda kupigana kumpiga Israeli mpaka kwenda kuwateka Waisraeli. Sio kana kwamba zile nchi hazijui, zinajua, lakini wale ni baadhi ya mataifa ambayo yanawasapoti hao.
Hatua ya Irani kwa sapoti Hamas pamoja na Hezbollah. Wengi wanasema kwamba Iran amekuwa akitoa chimbuko ya makundi haya ya dola ya Kiislamu, na inasemekana kwamba pengine kuna makundi mengine ambayo ni asili ambayo yanapigana vita na Israel. Chanzo kikubwa cha sapoti kubwa ambayo Iran inaitoa inatokana na nini?
Ni kuona wale wa Palestina ambao ni Waislamu wenzao wanaonewa. Yaani ina maana wale wanajuaga tu wale Waislamu wanaonewa walioko pale, na ndio maana huwaga wanawasapoti, kwa sababu nafikiri kuna ule msikiti wa nani, na hiyo ni miaka nenda rudi tangu zamani. Ina maana pale zile sehemu wale hata kama watapigwa mpaka waishe, lakini hawawezi kukubali kuachia ile sehemu. Na nafikiri hapa juzi juzi wamepigwa wengi sana, lakini hawawezi kukubali na hawataweza kurudi nyuma, watasema mpaka dakika ya mwisho. Sasa hawa Waislamu wengine jinsi wanavyoona wanavyouawa wale wanajisikia uchungu, ndio maana unaona hata hivi vikundi vingine vinatoka wanapewa support, unaona wanaenda kupambana na wale, unaona mpaka kufikia hata kuwateka wale Waisraeli 200 na kitu. Na maana vile ni vikundi tayari vilishatoka kwenye hizi nchi za Kiarabu.
Hatua ya Irani kuishtaki Israel Umoja wa Mataifa baada ya shambulizi katika jiji la Tehran, hii kidiplomasia inatazamwaje?
Mimi nafikiri pale Irani kwenda kupeleka, kwenda kuishtaki ni kama vile kwenda kutoa taarifa kuona bwana huyu anatuonea, na mnaona kabisa Umoja wa Mataifa, ina maana tayari huyu mtu ameanza kutuchokoza. Kwa hiyo ile ni njia mojawapo ya kutaka tayari na wao waingie vitani. Ndio maana wamepeleka ile taarifa ili Umoja wa Mataifa usije kusema mbona huyu amenani ukuweza kuchukulia kuweza kusuluhisha. Ndio maana ametoka mara moja akaenda kutoa taarifa na anasubiri haya majibu, lakini nia na madhumuni ni kutaka kuanza kulipiza, unaona. Na hiyo ndio maana anasema Marekani lazima utaona atalichukulia kwa nguvu sana, hawezi kuachia. Ina maana nafikiri mpaka sasa hivi ya Umoja wa Mataifa na nini hilo swala inalizungumza na inajaribu kuita viongozi wa pande zote mbili ili Muirani asianze kujibu yale mashambulizi kama jinsi alivyosema na yeye atajibu. Kwa hiyo ina maana lazima Umoja wa Mataifa utamsihi sana Irani kutojibu yale mashambulizi, kwa sababu ikijibu tayari naye yule Mwisraeli hawezi kuacha, ina maana lazima tayari itakuwa tayari hapo ni vita. Kwa hiyo naamini 100% Marekani lazima atasimama katikati na Umoja wa Mataifa ili hii vita isipigwe, kwa sababu ikianza kupigwa ile vita haitakuwa pale nani, haitakuwa Israeli na Irani, itakuwa ni nchi zote duniani. Ina maana tayari zitaanza kupigana na zitatoa support kwa Irani, naamini. Kwa hiyo ina maana tayari tutakuja kujikuta tunapigana nchi nyingine kwa sababu hizi nchi mbili. Kwa hiyo naamini 100% hawawezi kuachia hii vita ikapigwa.
Kipindi ambacho Iran alimshambulia Israel wiki tatu zilizopita, aliweza kurusha zaidi ya roketi 100, na ndio maana Israel akaweza kumjibu juzi kwa kuweza kushambulia mji wa Tehran. Iran kipindi anamshambulia Israel aliweza kutumia anga la Iraq kupitisha ndege zake za kivita. Lakini vile vile Israel naye kipindi anamshambulia Irani alitumia pia anga la Iraq, lakini Iran anamshambulia Israel hakuweza kulalamika kwamba anga lake limetumiwa. Lakini baada ya Israel kuweza kutumia anga lake, kiongozi wa Iraq akatoka hadharani na kuweza kulalamika kwamba alitumia anga lake bila kutoa taarifa. Hii tunaiweka katika namna gani?
Hiyo ni sawa unavyoongea. Ndio maana ujue kabisa hapo ina maana tayari Israeli ina nchi nyingi tayari ambayo inaichukia.
Kipindi Irani anatumia anga la Iraki, Iraki hakulalamika. Lakini kipindi Israeli anatumia ile anga yake, yeye amekuja kulalamika. Hatujasikia amemlalamikia nani? Muirani. Kwa hiyo hiyo ndo ujue tayari hapo kuna chuki binafsi. Ina maana tayari hapo ndo, ina maana kwa kuelewa tu haraka haraka, ina maana ndo nchi mojawapo ambazo zinazoiunga Irani mkono kwa haraka haraka. Kwa hiyo ina maana zile nchi za nanmezi zinaweza zikaja zikatoa support, huyu mtu ametumia anga yetu kimakosa na nini, huyu anaweza akatupiga. Kwa hiyo tayari tayari hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha wazi hii ni nchi moja imesema namna hiyo, bado na nyingine ina maana bado zimenyamaza, lakini nazo zina chuki ya namna hiyo kuweza kujitokeza hadharani kuanza kusema. Kwa hiyo ni nchi nyingi tu hapa sema zimekaa kimya, lakini zinaangalia ikianza tu vita sasa hivi, ina maana ndio utajua kuwa chuki na Waisraeli ni nchi nyingi. Itakapoweza kwa labda kama bahati mbaya ikatokea ndio vita imeanza, ina maana ndio utajua kuwa nchi nyingi kumbe zilikuwa zimekaa kimya, zilikuwa haziongei, lakini kumbe wanaisapoti Irani. Kwa hiyo hichi ndio, huu ndio mfano wake moja kwa moja kujua pale bado kuna chuki binafsi na kuonyesha wazi, ina maana tayari ni nchi mojawapo ambazo zinaonyesha zinaweza zikaja zikamuunga mkono nani? Irani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye ni Saidi Gonta kutoka Mwanza, Tanzania. Yeye amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mzozo wa Mashariki ya Kati, lakini kwa taarifa nyingi zijazo, basi mtazamaji usiache kuungana na sisi katika taarifa zijazo kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.